Wewe nani ambao unapiga asubuhi asubuhi simu ya mume wangu? Eti mume wangu, mume wangu, umekosea namba wewe.
Mimi ni mwanamke wake, tena hapa ndipo na mimba yake. Tena wewe koma kupokea pokea simu za watu, mwanamke usiokuwa na haya, mgumba wewe. Nyoo, ukome tena, ukome kupokea simu za watu. Pumbavu.
Isaac. Isaac.
Ah, hey. Vipi? Vipi? Kumekucha kumbe? Ah.
Hakuja kucha.
Vipi mbona majibu gani haya sasa? Hivi saa ngapi sasa?
Shika simu hii.
Kwa tumeanza kupangiana simu. Kumbe muda umeenda hivi.
Haujaona miss call zako hizi?
Basi nani alikuwa anapiga? Nani alikuwa anapiga? Si ungepokea ungeniamsha bwana. Ah.
Ningepokea eh? Angalia alafu niambie.
Yaani mwanamke una visa wewe. Kwa tatizo, yani tatizo kupokea simu afu unanitupia. Hakuna tatizo lolote. Kwa hiyo hichi ndio kitu yani kwa hiyo kilichokufanya uchukue simu hii ni nini sasa? Mimi kushika tu kuangalia hapo, kuanzia leo usishike simu yangu.
Nisishike simu yako. Nisishike simu yako. Simu yako silikuwa inaita hapo. Ni nani huo alokuwa anaita mume wangu ni nani?
Anaita mume wangu. Huyu si ndio dada yule ambaye anaitaka mzigo kule Kariakoo.
Ndio akuite mume wako. Wewe ni mume wake. Wewe ni mume wake.
Kwa hiyo tatizo ni nini? Mama, msinichanganye mambo ya wanawake mimi.
Isaac, hata message hii hapa kabisa katuma. Ina maana huyu ni kweli amekosea.
Nimekwambia acha maswala kufuatilia simu yangu, sawa?
Huyu amekosea, huyu amekosea huyu.
Bwana, sitaki unisumbue mimi. Mimi nijua unaniamsha niende kazini. Mambo ya simu.
Huyu anakuita wewe mume wake mpaka kanitukana mimi, kuniita mimi mgumba. Kweli Isaac?
Hicho ndio umeniamsha yani asubuhi asubuhi mwanamke tunaanza kupanga bajeti tufanye nini? Yaani unakuja kuniambia baiza kwamba mtu anipiga simu, sio na nini? Nimekaa miaka mingapi na wewe? Kila tunakwenda tumeenda kwa waganga, tumeenda kwa wachungaji, matatizo ni kwenu. Na nilikwambia Pendo waambie kwenu matatizo haya, mimi nimechoka. Ukaniambia hakuna taarifa yoyote ya watu. Leo hii mimi nahangaika, sijui katafuta mtoto wangu hata mmoja, afu leo unaniambia kapiga. Alivyokuambia kwamba ni mke, ni hivyo hivyo ulivyoelewa.
Unawezaje kuniambia hivyo mimi?
Usinipe. Unanipiga hivi? Hivi na nitakubamiza Pendo. Iwe mwanzo na mwisho. Pumbavu mkubwa wewe. Na bado na huyo ndo mke wangu sasa atakayekuja.
Isaac.
Vipi wifi yangu, tatizo nini tena? Mbona hivyo? Wifi yangu, tatizo nini? Naomba niambie tatizo nini? Mbona hivyo unalia?
Yaani Isaac ananisumbua sana. Yaani Isaac hakunitamkia mimi kwamba ndio na mwanamke na tayari ana ujauzito.
Imekuwaje?
Isaac ananiambia mimi.
Hivi Isaac mpumbavu eh? Mbona na mambo ya ajabu kila siku eh? Hivi huyu Isaac ana matatizo gani lakini eh? Ana matatizo gani kila siku yanaendelea, kila siku yanaendelea, haelewi kwa nini lakini?
Asubuhi kabisa kuna mwanamke amempigia simu anamwambia mimi mke wake. Mimi ndo nimepokea simu yake, ananiambia mimi mke wake na nina ujauzito wake. Mimi namuuliza Isaac, ananithibitishia ndio, kwani wewe hauli humu ndani au vai? Isaac ananiambia mimi hivi.
Mtoto mpumbavu sana huyu. Ana akili huyu eh? Usilie wifi yangu, wewe ondoa shaka, usilie, ondoa shaka. Mimi kuna sehemu nataka nikupeleke wifi yangu.
Kwa mchungaji. Kuna mchungaji hapo, nataka nikupeleke tukalitatue hili tatizo. Usichoke ifi yangu, sawa? Usichoke.
Lakini Isaac aliniambia yeye hawezi kumwamini mchungaji.
Ah, unisikilize mimi.
Itakuwaje?
Huyo Isaac achana naye. Nisikilize mimi, twende kwa mchungaji, labda litatatuka ili swala.
Nimechoka wifi yangu.
Amna, usichoke ifi yangu. Haya mapito tu ifi yangu. Sawa?
Sawa, tutaenda.
Jiandae twende kwa mchungaji.
Karibuni sana,
Asante bwana mchungaji.
karibuni sana.
Asante.
Mimi naitwa Mchungaji Kristiani na nyinyi si mnaitwa kina nani?
Mimi naitwa Mary na mwenzangu hapa anaitwa Pendo, ifi yangu ni mke wa kakaangu.
Ah, vizuri sana. Mmetokea wapi?
Si tumetoka nyumba kama ya tatu hapo mbele.
Ah, mtaa bwana tu. Wewe niambie tu mtaa unaitwa kwa Makongo.
Mtaa pale wa kwa Makongo.
Ah, kwa Makongo hapo. Sawa sawa. Karibuni sana. Shida ni nini?
Tumekuja, kuna mtu katuelekeza. Alituelekeza japo hajatuelekeza kwenye kanisa lako, ametuelekeza nyumbani kwako. Ifi yangu hapa ana matatizo. Ana tatizo la kupata mtoto. Anashika mimba lakini yaani hajifungui. Inakaa miezi mitatu minne inatoka. Kwa hiyo limekuwa changamoto sana yeye na mumewe. Maugomvi ya kila siku, mara hili mara lile, kesi kila siku napelekewa. Nikaona sio kesi, inabidi nimchukue nimpeleke kwako hapa kwanza. Tujue tunalitatua vipi mchungaji. Maana matatizo yamekuwa ni mengi sana ndani kwake, ndoa yake haina amani.
Sawa. Poleni sana.
Asante.
Poleni sana. Waga ni shetani, napenda sana kujiinua kwenye ndoa za watu. Shetani ana akili sana. Japo nilikuwa naelekea kwenye semina huko. Sasa da. Ngoja tunanili tusome hata neno, maana nilikuwa naelekea kwenye semina, tuna semina huko. Ndio maana mnanili hivi huko Kabwe huko tuna semina inahusu sisi wachungaji. Lakini sisi watumishi wa Mungu, swala linapokuja swala kama hili, hatuna budi, itabidi turudi tu tukubaliane na hiki kitu ambacho kinaendelea, maana ndo kazi zetu ambazo Mungu ametupa. Sawa eh? Karibuni sana.
Sawa.
Kwa mume wako ila yupo naye, anajua kwamba leo mnaenda kwa mchungaji?
Hapana.
Ajui. Kwa hiyo tatizo ni la muda mrefu sana eh?
Miaka 10 sasa hivi.
Miaka 10. Jesus. Miaka 10 ni miaka mingi sana. Eh? Miaka 10 ni miaka mingi sana. Lakini kwa Mungu kila kitu kinawezekana.
Sawa.
Ukija kwa imani kila kitu kinawezekana, na utapokea kwa imani na kila kitu kitatendeka kwa imani. Amen.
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 Amina. Kwa naomba tu nisome kidogo kitabu. Nisome kidogo kitabu. Alafu ndo tunanili. Kitabu cha Mambo ya Nyakati. Nasoma mstari mmoja tu. Mambo ya Nyakati 16 mstari ule wa 11. Mambo ya Nyakati 16 mstari wa 11. Unasema hivi: mtakeni Bwana na nguvu zake. Mtakeni Bwana na nguvu zake. Utafuteni uso wake siku zote. Umeona? Mtafuteni Bwana na nguvu zake. Utafuteni uso wa Bwana siku zote. Kwa maana hiyo anakuambia utafuteni uso wa Bwana siku zote. Ni kwamba yatafuteni mazuri ya Bwana siku zote. Kuna wengine wanakuja kuyakumbuka mambo ya Mungu wakati wameshapatikanika na kitu fulani.
Lakini wakati wa ujana wao habari za Mungu zilikuwa zinapita kushoto. Nyie ni mabinti. Ni mabinti ambao ndo wakati wenu. Ndo wakati wenu wa kuwa karibu na Bwana. Sawa? Waga ukimwamini Bwana kila kitu kinaenda sawa. Na umri ambao mnao huo ni umri ambao unatakiwa mwepo shambani mwa Bwana. Amen.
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 Tunaelewana? Wakati huo ni wakati ambao mtakiwa mwepo shambani mwa Bwana.
Kwa Bwana.
Sawa? Haya mambo mengine yanapita. Na saizi hawa wenzetu hawa nasemaga wachawi wanapata njia sana, akiona ndoa ile ina amani, tufanyeje ili ndoa ile pale ikose amani? Umeona? Unashangaa kila mimba unaipata ndo kama hivyo. Unatoka unashangaa hata kama ukipata mimba ujifungua mtoto ndani ya miezi kadhaa amekufa. Mara ndoa yako haina amani, wewe na mume wako mnagombana kila siku, kwa sababu wanajua kabisa hawa hapa hakuna kinga yoyote. Kinga ya kwanza ni kukimbilia kwa nani? Kwa Mungu. Sawa? Hiyo ndo kinga ya kwanza ya mwanadamu yeyote, ni kukimbilia kwa Mungu na kumwamini. Amen.
Amen.
Leo nisiwe na maneno mengi sana kwa sababu naelekea kwenye semina. Sawa? Naelekea kwenye semina, ila nawakaribisha sana kanisani kwangu. Naomba basi tuombe. Niwaombe kidogo. Baba, katika jina Yesu Kristo wa Nazareti hai, wewe ni Mungu unastahili kuabudiwa na wewe ni Mungu unastahili kusifiwa. Mungu, tazama hawa mabinti wamekuja hapa kwa ajili ya kutafuta amani ya ndoa yao. Mungu, unahitaji mtoto katika tumbo lao. Mungu, angalia, tunaenda kuharibu kila kitu ambacho kinaenda kukamata hii mimba katika jina Yesu Kristo wa Nazareti hai. Asante mfalme wa ajabu. Baba, kaonekane mwenyewe katika hii nyumba. Baba, kaonekane mwenyewe katika tumbo la huyu binti katika jina Yesu Kristo wa Nazareti hai. Tunaenda kuharibu na kuteketeza mipango ya mwovu shetani. Shetani amejiinua katika tumbo lake, na tunaenda kuharibu mipango yake katika jina Yesu Kristo wa Nazareti hai. Asante mfalme wa ajabu. Kafunike nyumba yao Jehova, kaitamalaki nyumba yao Jehova, kasimame katikati ya ndoa yao Jehova, katika jina Yesu Kristo wa Nazareti hai. Asante mfalme wa ajabu. Asante Mungu wa mbingu na nchi. Ni katika jina Yesu nikiomba na kuamini. Amen.
Amen.
Amina. Barikiwe sana. Barikiwe sana.
Amen.
Karibuni sana, ndio ninakuabudu na wakaribisha sana. Karibuni sana eh. Amina eh. Mungu awe nanyi. Amina, amina. Amina, amina. Amina, amina. Amina.
Jamani wadogo zangu, nimewaita kutokana na kesi za huyu bwana mkubwa. Mi nahisi nimeshazichoka, kila siku naletewa kesi mpya, kila siku nimeshazichoka. Ndio maana nikawaita wadogo zangu tuliongelee hili swala, maana naona yanazidi kuwa mapya kila siku. Embu hivi kwanza tuelezee vizuri ili yeye mwenyewe yupo hapa aelewe.
Ndiyo hivi, mimi niliyokuambia ya ukweli kuhusu huyu mwenzangu. Yaani huyu mwenzangu siku hizi amebadilika sana. Kuna muda mwingine yani hata nikimuuliza kitu tu ambacho yani ni cha kujibu tu, lakini yeye anachukulia hasira, anakujibu. Yaani tofauti na mwanzo alivyokuwa, anarudi usiku, siku zingine anarudi hata saa 11. Unamuuliza yani hana majibu ya uhakika ya kukupa. Yaani na wewe muda mwingine napika, naweka mezani chakula, hali, ananiambia yani ana maji ya kuoga namwekea, haogi, ananiambia yeye msafi, yani kiufupi simuelewi.
Hivi haya maneno yanaongeleka ni kweli?
Mimi nashangaa tu anaongea haya.
So unashangaa nini? Unashangaa kitu gani?
Kwa sababu anacholalamika kwamba si nachelewa, nachelewa kweli, kuna wakati mimi nachelewa kazini, naye anajua huyu.
Naomba nisikilize.
Lakini kaka, unaomfanyia hivi sio vizuri. Ina maana kosa mtoto ndio kumfanyia unyama kama huo.
Isaac, sikia kwambie mwanangu. Unajua ni mwanangu sana. Alafu kumbuka mimi ndio nimekuleta hapa mjini. Si ndio? Sasa hivi umefika hapa unaanza kuona umejua jiji, si ndio?
Ndio.
Jiji lina wenyewe hili mwanangu. So umefika hapa unaanza kuona mademu, unaanza kumdharau mke wako. Huyu ni mke wako, mwanamke mzuri kama sasa hivi unampata wapi? Mwanamke mpole katulia. Kuwa makini mwanangu.
Geje.
Yaani mimi kama ningekuwa naongea uongo, haki ya Mungu hata Mungu mwenyewe ananiona.
Uongeeje nini?
Mimi naongea cha uongo? Muulize mimi naongea cha uongo?
Hivi mbona umebadilika sana sasa hivi mdogo wangu eh? Kitu gani ambacho kilichokufanya kubadilike wewe? Wewe ndo wa kwanza kukosa mtoto? Ndo wa kwanza? Eh?
Kila siku kesi mpya, kila siku kesi mpya. Mimi nimeshazichoka hizi kesi zenu kila siku. Kwa nini lakini? Eh?
Ila kaka, inafaa sio vizuri kwa nini unamnyanyasa wifi kama hivyo? Kwani kosa mtoto ndo mfanyie mambo meusi kama hayo?
Hivi wewe kweli ndo wakufanyia haya mambo eh? Naomba nisikilize. Hiki kikao kiwe cha mwisho. Sitaki masiala mengine tena. Haya mambo ya vikao kila siku nimeshavichoka. Kila siku linakuja jipya, kila siku linakuja jipya. Silitaki yaendelee. Sijui unanielewa. Kwanza naomba amani yako yavue. Sitaki mimi masiala ya kijinga kijinga hapa. Unanielewa lakini?
Sikia shemeji, wifi hapo umempata, wifi anakujali. Kwa hiyo kuanzia leo tunapoongea hapa, tunapotoka hapa, akifanya tu fyoko, mwambie wifi yako.
Yaani mimi naomba unifikishie mapema sana. Kama umemchoka mtoto watu naomba mpe nauli arudi kwao. Umenielewa eh? Iwe safari ya mwisho. Sitaki vikao tena na mtu.
Dada, basi sawa, kaka kashakuelewa, usiongee sana.
Mimi ndo nishamwambia. Yaani kija kesi nyingine hapa, udugu tunauvua kabisa mimi na wewe.
Kaka na wewe pia kaa na kaka mkubwa naye vile vile wewe unamuelekeza kaka mkubwa, anafaa sio vizuri.
Ila tungejua unavyokaa naye muda wote, ila nadhani kashaelewa.
Mimi nampenda wifi yangu.
Akiendelea kwa zaidi ya hapo, bora mpe tu mtoto watu nauli aondoke.
Bora hivyo. Bora hivyo, ampe nauli mtoto watu aondoke.
Ila nadhani kashaelewa bwana.
Mimi nimeshaelewa, lakini kikweli mimi sio kwamba nimepata wanawake wengine nje wanaonizuzua.
Shemeji.
Mke wangu nampenda sana na yeye anajua hilo.
Sasa kama unampenda kwa nini unamfanyia vituko?
Vituko gani? Sasa simwachie hela ya kula.
Sasa hivyo ni sio vituko. Mimi nikikuwekea maji unakataa kuoga. Mimi mara sijui oh nimeshaoga kazini siku hizi mnaoga siku hizi eh.
Unaona sasa mambo kama sawa, hata kama ukuchelewa kurudi
Mimi nimwekee chakula, muda mwingine hata asemi basi usiniwekee, mimi namwekea chakula, chakula kinakaa mezani mpaka asubuhi. Hali akirudi yani sio vituko hivyo anavyonifanyia. Mwanzo ulikuwa hivyo.
Ila kabla ya vyote, mimi kikao kusema kweli hata sijalizika nacho. Nitaka nilizike kaka na wifi yangu hapa pianeni mikono ndio nitafurahi.
Sirudii tena na tena na tena mbele yenu na hapa hivi. Nagusa hata mikono yake.
kihindi zaidi.
Naomba nisamehe mke wangu. Hata bosi sasa akiniambia leo sio nitakupigia simu.
Mambo ndo hayo wadogo zangu, mambo ndo hayo.
Na.
Hapo sawa. Hapo nimefurahi.
Aya, naomba mnisamehe tu bure kwa yote.
Sasa shemeji, mnataka tuandalie andalie tena nilio exploitation kidogo.
Nishawaelewa. Wewe uoe na wewe. Umenieta mjini kweli tangu miaka na katika tu. Wadi mkuu.
Karibu, karibu. Karibuni, kaeni hapa. Karibuni sana. Hongera sana kijana, hongera, hongera. Hongera sana, hongera mama. Majibu yako yametoka, yanaonyesha kuwa wewe ni mjamzito.
Ah, usinipe mimi mara niamini, mpe huyu.
Shika.
Hapo kichukua wewe kuna tatizo gani?
Pokea.
Inaonekana ni mjamzito.
Sisi tulikuja ili tupate suluhu au?
Sasa kwa hiyo kama tupata suluhu ndio hilo hapo, angalia.
Okay, sawa mkuu.
Vizuri sana. Kwa hiyo hiyo mimba ina kama miezi miwili hivi inaelekea miezi mitatu. Kwa hiyo nakuomba tu umtunze, umlinde, uanze kumnunulia hata matunda matunda, kumfanyisha mazoezi hivi ili pale atakapofika kwenye kujifungua isiwe njia ngumu.
Ndio mwambie kabisa nitunze.
Na hata inawezekana ukitaka kumtoa out mtoe tu, sio mbaya, inawezekana.
Umesikia? Umesikia? Sio mbaya, yaani unabidi kabisa unitoe out. Maana uachane na huko, yaani unitoe mimi out.
Ya, nimeelewa na nashukuru sana kwa sababu siku nyingi nilikuwa natamani mimi mwenyewe niitwe mtoto, niwe na niitwe baba mtoto. Sasa na mimi hizi naona kama ni habari njema sana leo. Na nashukuru sana dokta kwa ukarimu wako umetupokea. Na haya majibu yaliyotokea kwa leo naona kama ni ndoto tu kwangu.
Yeah.
Karibuni sana.
Ah, nashukuru.
Karibuni sana.
Asante sana.
Umfanyishe mazoezi bwana.
Nitajitahidi.
Mwambie.
Haya.
Kazi njema.
Haya.
Mume wangu, vipi?
Naam, mke wangu. Poa tu.
Umeshindaje?
Fresh.
Unaendelea vizuri?
Mungu ni mwema.
Okay. Sawa, mimi naweza labda nikasema na furaha kuweza kuona hivi na unaniona una furaha pia, lakini kitu ambacho kimenikutanisha mimi na hapa sitting room ni kwamba nimehamishwa kikazi, siko tena Dar es Salaam.
Kwa hiyo amekuhamisha, si ndio? Ameshiwa Zanzibar.
Kwa hiyo inatakiwa mimi na mwanangu niondoke, nitakuwa nakuja labda baada ya wiki au baada ya mwezi mmoja ndio nitakuwa narudi nyumbani na kuja hapa nyumbani hivyo. Lakini kwa sasa hivi natakiwa nitoke hapa Dar es Salaam niweze kwenda Zanzibar.
Sawa sawa. Sawa, haina shida. Mimi nimesikia, nimekuelewa vizuri. Nafikiri hamna kichoharibika, sawa? Nikutakie safari njema, kazi njema. Mungu akutangulie mbele.
Umenikubalia?
Yaani vizuri kabisa. Mungu amani.
Nashukuru kwa kunikubalia.
Asante, nashukuru.
Asante, ngoja basi nikaandae chakula.
Basi mimi nafikiri wewe na shida. Wewe kaandae chakula, lakini jitahidi unapoandaa chakula cha leo usiniweke katika ratiba, maana nimeshiba. Unajua nimekunywa chai nimeshiba sana.
Mume wangu, usianze kuongea hivyo tukaanza kukwazana.
Haki ya Mungu tena siwezi kuongopea. Kweli, sema labda nisikukwaze mke wangu, niletee juisi.
Karibu tena. Karibu.
Kwa hiyo ndio hivyo mganga, nimerudi tena kama ulivyosema nirudi kwa mara nyingine.
Naam.
Maana nimeona bado tatizo linaendelea. Sasa sielewi kuna tatizo gani tena zaidi ya hilo.
Sawa. Nimekuelewa. Nipe mkono wako. Nimeona. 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 Kuna jini mahaba anakusumbua.
Ni mahaba tena mganga?
Ya, ni jini mahaba anakusumbua. Ndiyo anasababisha matatizo yote haya, lakini tatizo la mzee lishakwisha kabisa. Huyu ndio anakupa mwongozo wa maisha yako. Ndio maana ukiota ndoto inakuwa ni kweli.
Kivipi? Ndiyo mganga, huwaga naota ndoto nyingi sana usiku nikilala. Yaani naota ndoto ambazo sielewi mimi mwenyewe hata siwezi kuzielezea.
Sasa nakupa hii dawa ya kumfukuza jini mahaba. Umeiona hii?
Ndiyo.
Hii unajifushia mara mbili kwa siku, asubuhi ukiamka na usiku wakati wa kulala.
Ndiyo. Ndiyo.
Tumeelewana?
Mganga.
Naweka chini. Hii unaogea wiki moja, unaogea sawa. Ukienda kuoga weka hii dawa. Tumeelewana?
Ndiyo mganga.
Wiki moja,
Ndiyo mtaalamu.
sawa. Unaweza kwenda.
Haya mganga, asante.
Haya.
Shoga yangu. Umeniambia una mimba. Haya, wewe bwanako umemwambia kama una mimba?
Ndio nimemwambia.
Wewe tena. Sasa kama umemwambia kumbe hata hujamwambia kitu chochote.
Nimemwambia tena na kalifurahi kabisa.
Hey, shoga yangu. Kwa hiyo kwamba atakuhudumia.
Kwa sababu yeye ndo alikuwa anataka mtoto na ameahidi kuwa atailea mimba. Kwa hiyo sioni cha ajabu hapo.
Sio unasema umemwambia, alafu mwisho wa siku anaingia chuo.
Ingie chocho hiyo vipi? Hawezi kuingia chocho kwa sababu yeye nilimwambia yeye mwenyewe kwanza yeye ndo alitaka mtoto.
Sikiliza nikwambie. Yesu alikuwa anataka mtoto. Atakuhudumia. Atakuhudumia na hiyo mimba atailea.
Atalea na ataihudumia, maana ameniambia kila kitu, ameniahidi kila kitu. Kwa hiyo mimi sioni tabu hapa.
Hiyo itakuwa ni ya Yesu anaandika mtoto wa Kinyakyusa, si Kinyakyusa, si ndio hivyo?
Eh.
Sasa nataka nimuone, je, mimba atailea, ataihudumia?
Atailea.
Mpaka hivyo wanalalamika. Oh, mimi si mtoto amzai. Oh, si mtoto mimi nipatie mtoto.
Vipi?
Poa za kwako.
Salama mzima?
Yaani mimi nimefurahi sana kukuona, lakini nashangaa mikono umeweka tu kwenye mfuko. Sasa hata mkono Isaac huwezi kunipa mkono kweli?
Mkono wa nini? Mkono wa nini?
Hivi mimi vitu ambavyo nimevifanya kwako unaona sijafanya kitu kweli? Isaac, ni maneno gani unaniambia? Mbona haviniingii kichwani mimi?
Alima, wewe ni muuaji kama wauaji wengine Alima. Ulikuja kwa maneno matamu sana. Nataka nikuzalie Msebia. Kumbe ulikuwa unatengeneza ndoa yako. Sasa nimeshayajua. Sitaki tena mazoea na sikubali damu yangu ipotee.
Aliyekuambia Isaac damu yako inapotea ni nani?
Miaka mitatu sijawahi muona mtoto.
Isaac, unafahamu vipi nilikuwa napambana ili nikuletee huyu mtoto uweze kumuona?
Miaka mitatu tangu ujifungue. Sijawahi mtia machoni mtoto wangu hata siku moja.
Unajua?
Eti leo kiurahisi rahisi tu unaniambia damu haiwezi kapotea. Mimi sio mpumbavu kama unavyodhania. Kama ulikuwa unapuliza moto kwa kujua una uzima, basi uliupuliza ili uchochewe. Sasa unakuwakia mwenyewe.
Na leo nimekutana na wewe nimefurahi na ndio maana niko nafurahi, lakini unionyeshe furaha. Kwa hiyo mimi kuweza kukuzalia mtoto nimefanya makosa?
Nina furaha, nataka leo nikuonyeshe. Haya, yuko wapi mtoto? Yuko wapi mtoto sasa umefurahi umeonana na mimi? Yuko wapi?
Isaac, mguu wako mguu wangu, naomba twende na ukaenjoy na mtoto wako. Ndio maana ya mimi na wewe kukutana hapa.
Kama miaka mitatu. Miaka mingapi imepita sasa? Mitatu. Alima, nikikutazama muonekano wako na unayotenda, yani uendani kabisa. Ulikuja kwa maneno matamu, Isaac nataka nikuzalie mtoto. Umezaa, kumbe kwako nyinyi mna watoto wangapi kwenu?
Tunao wawili.
Si wote wa kike? Na ndoa yako itaka kuharibika kwa sababu gani? Mmeo alikuwa anataka mtoto wa kiume, ukaona ngoja niende kumrubuni ya Isaac, nijifanye namzalia kwa sababu yule ana mayai ya kiume, basi umepata mtoto wa kiume. Miaka mitatu yote unaniambia mtoto wako
Isaac, usiniambie vitu kama hivyo. Mimi ni mzazi naumia.
ni mzazi wa mwenzangu, sio mzazi wangu. Sasa
Hapana Isaac, tulipanga mimi na wewe nifanye kitu kama hicho, nimeweza kukufanyia leo unaniona tena thamani kwako.
aswa kwangu na kuona
Nini chanzo? Unashikwa masikio na vitu ambavyo vinapita Isaac, hivyo vinapita. Kumbuka mimi nimekuletea mtoto, ni mzazi mwenzako, niheshimu hata kidogo Isaac. Ama kweli naamini jembe limepata mkulima. Huwezi kuniambia vitu kama hivyo leo.
Alima, tafadhali Alima, kuanzia leo usinizoee, na mimi wangu wako, mguu mpaka kwa mume wako, sikubali damu yangu ipotee. Usishike tu. Usije kufanya acha Alima wewe.
Ehe, we mpumbavu, afadhali tu nilivyokuona. Vipi nakupigia simu akaenda akapokea mke wako limaanisha nini?
Shida yako Neema bado hujajitambua kichwani. Hicho kitu nilikwambia toka mwanzo. Mimi nilikwambia Neema, mimi na mke wangu na nampenda sana. Lakini wewe kielele chako ukasema mimi nitakuzalia hata nikiwa mchepuko wa nje haina shida, si ndio?
Kwa hiyo
Si nilikupa sheria kwamba usinipigie simu?
ndio.
Kilichokufanya wewe upige simu ni nini? Yangu ni kipi?
Nilikupigia kwa sababu mwanao kwa kumisi. Ha?
Mimba yenyewe miezi miwili tu unaanza kunitinga kichwani, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo ulikuwa unabeba mimba ili uniendeshe mimi kichwa changu. Sasa kwa akili yako, kama ulikuwa unapuliza moto kwa kuja kwamba na uzima, basi ulipuliza ili uchochee.
Ha?
Sasa utakuwakia mwenyewe.
Eti
Wewe unamwambia mke wangu, oh yule ni mume wangu, mimi nimekuja kwenu kukutolea mali.
Sina wewe.
Sasa kwa taifa yako, kama shida ni mimba, hiyo mimba kaitoe.
Mimi sina muda hata kidogo wa kuhangaika na mtu kama wewe.
Siendi kutoa. Sasa kwa taarifa yako, kama unakumbuka ushauri wa daktari alisemaje? Sasa kwa taarifa yako mimi nataka huduma yangu.
Sikiliza Nei. Acha kujichanganya akili. Mimi sio mpumbavu kama unavyofikiria, sawa? Nakwambia usinione kama mimi mpumbavu.
We so, yani we ni mpumbavu.
Kama ni mimba toa.
Sikiliza, yani we ni mpumbavu.
Neema, nitakukata makofi na nitakupiga Neema.
Ah, nipige na kama mimba vile vile pia nitatoa, kwao ni babaishi wala nini?
Sasa sikia. Sasa kwa taifa yako nenda kwa huyo dokta ndo akailee hiyo mimba. Mimi sina huo muda Neema.
Ah, sasa sikiliza nikuambie, kwa dokta kwenda kama kwenda nitaenda, basi nipe hiyo hela.
Yaani sina hata hela ya kukupa. Yaani bora nikamnunulia hata kijola mke wangu.
Basi sawa. Eti Haya, ongela.
Mpumbavu mkubwa wewe. Na usinizoee tena kuanzia leo.
Asante.
Habari za huko?
Nzuri tu, pia alafu kuna ubaya wake.
Mbaya nini tena?
Mimi mwanaume mimi anihudumii, mimi anijali, aliniahidi kuwa mimi kuwa kwamba akinipa mimi mimba kwamba atalea, atanipa ninachokitaka, lakini wapi? Yuko huko na yule mwanamke wake ambaye ni mgumba, yani ile ndo analidekeza dekeza huko, yani yuko ndo yuko huko na huyo mwanamke wake. Anakuwa tu busy tu na huyo mwanamke wake, lakini mimi dokta, mimi nimekuja hapa, mimi nataka kutoa mimba kwa sababu yule mwanaume mimi anihudumii.
Utoe mimba? Kwani wewe si ndio ulitaka kubeba mimba yake?
Ndiyo nilitaka na aliniahidi kuwa mimi atanihudumia. Atanipa ninachokitaka, lakini wapi? Sioni chochote mimi tangu anibebeshe mimba, yani hapa alipo mimi nahangaika mwenyewe.
Ah, I say pole, ila nataka tu nikushauri swala la kutoa mimba mimi siwezi kulifanya, ila kwa sababu wewe bado ni mwanamke na bado ni binti. Mimi tunachokuomba na mimba hiyo saizi naona ipo nakaribia miezi 3 kamili. Sasa ya nini utoe hicho kiumbe? Na hujui kama kutoa kiumbe cha alio, yani kiumbe mtu kama hicho ni dhambi.
Sasa dokta, mimi nifanyeje? Sina kimbilio, ni sina msaada. Yaani yeye aliniahidi kuwa mimi akinipa mimba tutalea mtoto, lakini mwenzangu kanibadilikia ghafla. Mimi nifanyeje?
Yani
Sina cha kufanya.
labda cha kukusaidia kama kujali, we katafute ndugu zake kule uongee nao, ila kwa mimi siwezi kukutoa mimba tu. Siwezi kukutoa mimba.
Sasa kwa nini wewe huwezi kunitoa mimi mimba wakati mimi nimekuja hapa kwako, nimekuja mimi nataka kutoa hii mimba kwa sababu mimi sielewi mpaka sasa hivi.
No, embu nisikilize, siwezi mimi kutoa mimba.
Mimi nataka unitoe kwa sababu mimi mwanaume mimi anihudumii, yuko busy.
Siwezi kutoa mimba.
Mimi nataka bwana, mimi nataka nitoe mimba kwa sababu mwanaume mimi anihudumii.
Siwezi kutoa mimba. Embu elewa. Siwezi kutoa mimba. Kwanza nenda.
Sasa mimi nifanyeje? Nifanyeje?
Toka nje.
Mimi nimekuja hapa kukulilia shida fu.
Toka nje, go go go.
Ah, bwana.
Go. Go. Na kuitia polisi.
Sawa ndio naenda, lakini ukumbuka wewe siku ile ulimwambia hapa akaitikia.
Wewe na yule mimi sijui. Swala la kutoa mimba siwezi. Naomba utoke nje.
Haya basi sawa.
Kabla sijakuitia polisi hapa. Akakuniletea ujinga. Kuniharibia siku hapa.
Ehe, shoga yangu nimekumbuka. Hivi yule bwanako anakuhudumia kweli?
Yule bwana ni hivi, tulikubaliana kuwa tutalea mimba, lakini mwisho wa siku akataka tutoe na mimi nikatoa.
Mama. Yaani kutaka kote kule mtoto bado tu.
Ndio hivyo akataka tutoe na mimi nikatoa.
Lakini sio mbaya. Bora hata ulivyotoa. Maana mtu wenyewe anaonekana haeleweki, si yupoje. Ndio hivyo kwa sababu shoga yangu ulimkubali na mimi nikaona sina budi tu.
Eti yani chanzo chenyewe eti nimepiga simu kapokea mwanamke wake, hapo ndo ka ugomvi.
Mama!
Ndio hivyo, fanyeje?
Kwa kweli jamani. Watu wengine si wapoje. Sio kupata kama mtoto yule.
Ndio alikuwa katika mtu kwa vile mwanamke wake alikuwa azai, ndio maana akaja kwangu. Mwisho wa siku nami pia ikajibadilikia.
Achana naye. Achana naye. Ila shoga yangu unajua mimi sikai. Baadaye acha niondoke.
Haya shoga yangu. Haya.
Baadaye kidogo.
Salama salama.
Salama.
Mzima.
Mzima.
Wapi ugwaju asubuhi?
Hamna, sijajua asubuhi kumekucha.
Haya vipi?
Salama. Hivi shemeji, Mbona sikuelewi?
Sijajua kwani kuna tatizo lolote.
Wewe sikuwa nataka kuitwa baba wewe. Sikuwa nataka kuheshimishwa wewe.
Ndio.
Kwa nini rafiki yangu umemfanyia vile?
Yaani naona kama bado unanifumba, sijajua yani unamaanisha nini au kakwambiaje yeye?
Yaani umemfanya rafiki yangu kwenda kutoa mimba. Tena mimba ilikuwa ni ya kwako. Amekuheshimisha, ulitaka kuitwa baba. Lakini leo unamkana.
Mwajuma, hiyo ndio tatizo?
Tatizo, tuna tatizo kubwa.
Kusema ukweli nilikuwa natamani mtoto, lakini sikutamani kubadilisha mwanamke.
Kwa kweli.
Sawa. Na alichokikosea ndugu yako ni kwamba alianza kupiga simu zisizokuwa na mpangilio, anapiga saa 6, anapiga usiku, hata muda ambao sio sahihi.
Hata kama lakini ndio mfanyie vile, eh? Sawa sawa, lakini ulichokifanya kile sijakipenda hata kidogo.
Tatizo mtoa mimba.
Sio tabia nzuri hata kidogo shemeji. Eti jamani, mbona ni ukatili huu wa kijinsia?
Kwa kifupi shem, mimi naona kutoa mimba ni swala ambalo nimeona ni sahihi, kwa sababu alizidi kupiga simu na kile ukimwambia sababu ya mimba, kwa sababu naamini kilichokuwa kinatukusumbua kinasababisha yote hii ni mimba. Nikaamua atoe. Kwa hiyo sioni kama kuna tatizo tena labda ya kufikiria zaidi ya kitu. Kwa hiyo mimi na habari na mimi na Neema tena.
Yaani leo wewe shemeji unaniambia mimi maneno hayo? Hivi ndio ulikuwa unataka mtoto au nimekufananisha? Umebadilika sasa hivi shemeji yangu. Uliokopa ukililia mtoto. Unataka kuheshimishwa. Leo hiyo unakuja kumbadilikia rafiki yangu.
Ya, nilitegemea nitaheshimishwa, lakini matokeo yake nikajikuta nazaulishwa. Ndio maana nikaona atoe mimba akiamta endelee na mada yake. Kuna lingine?
Sawa. Lakini tambua ulichomfanyia rafiki yangu sio kizuri. Sijapenda hata kidogo.
Basi sawa, ila mimi nilichokifanya kuhusu kutoa mimba naona kama ni sahihi kabisa, wala siwezi kusema kwamba nibadilishe. Mimi naona ni sahihi. Na mke wangu Pendo nampenda sana kuliko hata huyo rafiki yako Neema.
Mke wako Pendo? Ha!
Niwache niwahi kazi.
Makubwa.
Asante.
Ama kweli jembe limepata mkulima.
Nipo ndugu yangu.
Naona umeboresha hapo mwanangu.
Nimejaa tele mwanangu.
Sawa sio? Mnakimbiza kitani tu.
Tunakimbizana, unajua.
Angalia kuna magonjwa.
Vijana maji ya moto.
Kuna magonjwa kudadadeki.
Magonjwa yapo tu.
Vipi lakini familia huko?
Shwari la Nimesikia mwanangu umesababisha, shamaliza mchezo, naona shemeji sasa hivi kajaa mwanangu.
Shwari mwanangu. Shemeji hamna bwana.
Shamaliza mchezo.
Nani kakudanganya hizo habari bwana?
Sinajua. Nazipata taarifa shemeji ana ujauzito.
Ya, kuna demu mmoja alibeba Neema, alibeba mimba, sema kazingua.
Sasa kazingua nini tena kaka?
Kwa sababu gani? Nilimwambia masharti yangu bwana, naishi na mke sawa. Kwa hiyo tufuate taratibu moja mbili, lakini alitoka hivyo beba mimba mwanangu, huwezi amini. Usiku simu anapiga ovyo ovyo, yani anatuma message. Mwisho wa siku nikaona wife analialia sana, na wewe unajua ninavyompenda mke wangu. Nikamwambia bwana, kama ni mimba wewe toa tu.
Sasa sababu ya wife ndo kutoa mimba kaka?
Nikamwambia toa mimba. Sasa nikaona mimba ya nini sasa kama mtu anazingua? Nikamwambia toa.
Umefeli jomba. Umeyumba sana kaka.
Nilikuwa kwanza. Ninayosikia ni ya kweli au ya uongo?
Kivipi?
Eh? Kwa hiyo mwanangu umeamua kutoa, mwanamke atoe mimba, si ndio? Chinga, hivi una akili kweli mwanangu? Yaani anatafuta mtoto muda afu anasema atoe mimba. Nakwambia hivi, huyu jogo hapa ni mtungi, nakwambia.
Oh mwanangu, haya matusi hayo.
Mimi nakuelekeza kwanza.
Haya matusi. Acha mambo ya kike, na mimi nakwambia ukweli, acha matusi au sio? Wewe umefika hapo hata salamu hamna, unaanza kuingilia mambo. Wewe umesikia nini? Acha mambo ya kichoko hayo wewe.
Soma mambo kichoko, mimi nakuelekeza hivi, sikia. Wewe umesema hivi, nimekusikia vizuri, nimekusikia toka pale. Kwamba mwanamke si umepata mwanamke, umwambia atoe mimba. Yaani una shida ya mtoto afu atoa mimba.
Ndio uulize sasa sababu sasa.
Mbona mshikaji vipi? Mbona sikuelewi? Uliza sababu ulivyoanzia, mada imeanzia wapi, uelewe, uelekezwe.
Huyu choko huyu mwanangu mimi nakwambia, yani kila anapokuwepo mimi lazima nichefue.
Chinga, nakwambia hivi, huyu kuitwa kwamba mtana umeta jogo hapa ni mtungi halali yake. Wenzako na watoto.
Mwanangu, haya matusi, mimi nakwambia haya matusi, acha matusi hayo.
Mimi nakwambia mimi sikutukani.
Mimi nakwambia mwanangu wewe.
Mimi sikutukani, mimi nakwambia ukweli. Jogo hapa ni mtungi nakwambia wewe.
Oh mwanangu, unaona ananichefua tu.
Kweli mwanangu.
Basi poa, wewe acha mambo ya kike, mimi nakwambia ukweli.
Na kwa ndo unaondoka kaka.
Huyu ananichefua huyu.
Sema kuchefua, mimi nakwambia ukweli. Wenzako wanataka mtoto na wanatoa mtoto, si upumbavu huo.
Oh, na mwili wa kike bwege bwege, nyama uzembe hiyo.
Niache mwili wangu mimi. Ilo nenda huko bana.
Choko wewe.
Sikia mwanangu mwenyewe anazingua, unampoteza mwenzako.
Hapo sometime uona unafeli babu. Wewe unapokuta tumekaa tunapiga story mwenyewe unajaribu kujistiri mwanangu.
Chinga wewe unamzingua mwenzako, una watoto wawili mwanangu we. Watoto wawili mwenzako hata mtoto mmoja ana.
Sawa, sikatai, lakini unamnyong'oneza mwenzio. Unaona unavyozungumza hivyo unakosea babu.
Oh mwanangu yeye ananivuruga tu na wewe. Ah. Umeona ananivuruga kama vipi poa tujichenge. Ah.
Wewe unazingua babu.
Sana sana zingua, mimi naambia ukweli.
Mimi naambia ukweli, joka bali mtungi. Mimi naambia ukweli, jembe limepata mkulima. Do. Kwali, yani umepata mwanamke, mimba nayo unaitoa. Sasa utegemea nini? Yaani mtaa mzima anajua wewe una mtu. Yaani mke wako anakaa naye kama dada yako ndani tu, kaa bosheni tu. Huyo akipika huko akipita huko unategemea nini sasa? Si upumbavu unaofanya? Wengine kama ametumwa, yaani upumbavu upumbavu. Ah.
Karibu sana mchungaji.
Asante. Asante sana dada Pendo.
Hapa ndo ninapoishi mimi na mume wangu.
Asante, nashukuru sana eh. Habari za siku nyingi lakini.
Ni nzuri tu.
Mnaendeleaje hapa?
Tunamshukuru Mungu tunaendelea vizuri.
Unaendelea vizuri eh? Kwa saa hizi hakuna tatizo tena lingine tena, naona mambo safi saa hizi au?
Bado yani ni vile vile tu, bado yani na mabadiliko, lakini sio kama vile ambavyo ninategemea.
Pole sana.
Asante mtumishi.
Pole sana, ila usijali. Mungu ni mkubwa na anatenda jambo kwa wakati wake.
Ni kweli.
Waga siku zote sisi watumishi wa Mungu tunaamini kwamba kila jambo litatendeka kwa wakati wake.
Ni kweli mtumishi.
Pole sana, pole sana. Na nikuombe kitu kingine. Maombi unahudhuria sana maombi.
Sawa.
Unahudhuria ibada za maombi. Na kitu kingine ambacho nataka nikuombe kwamba humu mjini tunamoishi nyumba hizi hatujui mwenye nyumba anafanya nini. Je? Kwa hiyo kunakuwa na mambo mengi sana ya tofauti tofauti.
Ndiyo.
Kwa hiyo kikubwa ambacho unatakiwa ni kusimama na Mungu. Je?
Sawa.
Kwa hiyo nikuombe sana kwa hilo. Maombi ndio kila kitu. Na ndio maana ukifungua kwenye Biblia kitabu cha Yoeli 3 mstari ule wa kwanza unasema kwamba kwa maana angalieni siku zile. Umeona? Angalieni siku zile. Zile siku ambazo zilikuwa ni siku za mateka, ambao walikuwa wanateka wana wa Mungu. Umeona? Wakiwachukua watoto wadogo ambao wanazijua habari za Mungu, wanawachukua baadaye, wanawatoa katika maadili ya kimungu, wanawapeleka katika maadili ya kidunia. Umeona? Kwa hivyo ndio maana shangaa mtu anatoka akiwa mtoto mdogo, alikuwa anajua habari za Mungu, lakini baadaye hizo habari zinaisha. Umeona? Anakuja kuingia katika hali ambayo sio. Umeona? Na ndio maana tunakuambia kwamba maombi ndio kila kitu na maombi ndio silaha ya kila kitu.
Ni kweli.
Umeona? Mimi nashukuru nisiongee sana, maana najua hata mwenzako hapa hayupo. Umeona? Nisiongee sana, naomba basi tuombe, pengine Mungu atafungua milango yake. Na nina imani Mungu atakufungulia milango.
Sawa mtumishi.
Ubarikiwe sana.
Amina.
Njoo tuombe. Weka hivi mikono, naomba ufumbe macho. Wakati naomba na wewe unaomba. Sawa? Maana nataka nivunje, maana hata nyumba hizi ambazo mnapanga hazina usalama. Kwa kidogo lazima tuvunje kila kitu ambacho kitakuwa mahali hapa, Mungu afanye wepesi. Sawa? Tuombe. Baba, katika jina Yesu Kristo wa Nazareti hai, Mungu wewe ni Mungu unastahili kuabudiwa, tena ni Mungu unastahili kupewa sifa. Mungu kasimame katikati ya nyumba hii. Mungu tunaenda kuharibu kila kitu ambacho kipo mahali hapa. Mungu tunalikabidhi tumbo la Pendo mikononi mwako. Mungu litembelee, Mungu alisimamie mwenyewe, kalipiganie katika jina Yesu Kristo wa Nazareti hai. Mungu naenda kuharibu. Ikawa ni nyumba ya amani, ikawa ni nyumba yenye furaha katika jina Yesu Kristo wa Nazareti hai. Asante mfalme wa ajabu, asante Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Israeli. Baba katembee mwenyewe katika tumbo lake, Baba katembee mwenyewe katika uzao wake, Baba katembee mwenyewe katika unyayo wake, katika jina Yesu Kristo wa Nazareti hai. Navunja pande zote za kusini, kaskazini, mashariki na magharibi. Baba, mapepo majini, kusini na kanyaga kwa damu ya Yesu Kristo. Asante mfalme wa ajabu, Baba kaonekane mwenyewe, Mungu kazingira mwenyewe ibada hii. Baba katembee mwenyewe mahali hapa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai.
Hey, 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 hey. Nye.
Oh, asante mfalme wa ajabu.
Nye.
Oh, asante Elshadai.
Hey.
Oh, asante ngoma imara. Asante katika jina la Yesu Kristo.
Ah, naona mmejitawala tu ndani.
Jina la Yesu.
Mnapiga kelele tu yani, mnajisikia mnavyojimwaya mwaya tu. Wewe mchungaji eh? Yaani mnanifanya mimi mpumbavu. Wewe Pendo huyu nani?
Mchungaji.
Ni nani?
Mchungaji.
Pendo, nitatoa roho ya mtu. Huyu ni nani?
Mchungaji mume wangu.
Wifi alinipeleka huko nika.
Umepata wapi idhini ya kumpeleka au kumleta mtu hapa? Au mnanifanya mimi mpumbavu? Eti mmekuja kwa sababu mmeniona mimi nakuja. Hey, Mungu sina Mungu. Mlikuwa mnaombeana hapa? Au mnafikiri mimi sitasikia maneno yenu ya mwanzo?
Mume wangu acha kukufuru.
Pendo nitakutandika na tukuondoa uhai, sawa? Haya, wewe baba mchungaji wa wapi?
Nashukuru sana kwa majina
Nakwambia wewe uliza, sina shida ya majina wala nini, usijifanye mimi mtoto mdogo, sawa?
Mume wangu.
Wewe.
Samani Isaac.
Unaona hii? Nitamuondoa uhai huyu, sawa? Ah, toka nje.
Samani Isaac.
Toka nje.
Naomba unisikilize hata dakika moja.
Toka nje. Toka nje.
Naomba unisikilize hata dakika moja.
Toka nje, toka nje. Toka.
Jesus.
Toka, toka nje. Toka nje.
Mume wangu lakini
Wewe nitamalizana na wewe, sawa?
kwani unakosa adabu kiasi hicho kweli?
Huu uchafu huu umenitolea kutoka wapi? Nini?
Unakosa hata kumheshimu Mungu kweli wewe?
Ah, huyu ndio Mungu, ndio mnadanganyana, si ndio? Mimi usinifanye mpumbavu Pendo. Nimekaa hapa mnaongea kwenu ujinga ujinga. Haya, umepata idhini wapi ya kumleta huyu mdani? Unafikiri mimi sijasikia kitu chochote kinachoendelea hapa? Nilikwambia mimi masuala ya mchungaji never ever. Sitaki kusikia ndani ya nyumba yangu.
Lakini
Nitakuondoa uhai. Pendo. Wewe. Ukiwa na tatizo nishirikishe mimi. Mimi najua nikupeleka kwa mganga gani, sio wachungaji hao. Msela huyu sharobaro kabisa huyu, eti mchungaji mnanifanya mimi mtoto.
sikiliza mume wangu. Mimi siwezi kusema labda nikufanye wewe mtoto. Huyo ni mtumishi na amekuja kuniombea mahali hapa. Wewe nini kinachokufanya wewe useme sisi tunaongea mambo mengine? Wewe unataka kuniua kwa sababu ya mtumishi.
Mtumishi. Nakwambia mtumishi.
Ndio ni mchungaji kaja kuniombea.
Wewe usinifanye mimi mtoto, sawa?
Sasa wewe ni
Usinifanye mimi mtoto, Pendo. Watumishi wana umri wake. Kijana sharobaro kabisa huyu. Mchungaji dhehebu gani?
katumwa na Mungu, katumwa na Mungu.
Katumwa na Mungu eh? Sasa sawa. Kama ametumwa na Mungu, na wewe subiri nikubebee vitu vyako, umsindikize huko.
Mimi humu ndani nilishakwambia sitoki, siwezi kutoka.
Nakwambia sasa.
Hata ufanye nini siwezi kutoka humu ndani.
Na utatoka sasa.
Sitoki.
Ngoja nifuate huyu mshenzi mwenzio hapa hapa nje. Vipi dadangu?
Salama.
Shwari mzima eh?
Safi tu.
Ai, si naona kama sura ngeni mtaani. Wewe mwenyeji hapa au mgeni umekuja hivi karibuni?
Amna, mbona ni mwenyeji nakaa mitatu hapo ya kati.
Hapa bondeni hapa?
Yeah.
Mbona kama sura ngeni, vipi umeolewa pandezi au ipoje?
Amna, sijaolewa.
Unasubiri nini dadangu wewe?
Ah, bado sijampata na anaonifaa.
Hao ndio unachagua sana, maana ukizidisha sana kuchagua ndio utaishia kusema bado bado, mwisho wa siku nakuta miaka inakatika hiyo.
Amna bwana.
Basi yawezekana labda naweza kawa ndio mimi Mungu amenipangia. Maana imetokea tu nimekuona first day afu nimejikuta nimevutiwa sana muone the way jinsi ulivyo physical appearance yako. Nimejikuta kwa kweli mapigo ya moyo yamegonga bu bu. Naomba yani fungua moyo wako, hebu nipe nafasi.
Kwa hiyo wenyewe wanaume ni kila mwanamke anaopita mnahisi nyie hana boyfriend.
No, sijamaanisha hivyo. Sijamaanisha hivyo ila mimi nimetoa langu la moyoni kwamba nakupenda. Kwa hiyo sina maana kwamba na itakuwa ngumu hata mimi mwenyewe nikiaminisha akili yangu kwamba wewe huna mtu. Sasa wewe ulivyo physical appearance unavutia. Yaani si rahisi kuwa peke yako, lakini mimi mwenyewe nahitaji mtu niishi naye. Kwa hiyo huwezi jua, kila mtu ana bahati yake, si unajua hiyo katika mahusiano. Ndio maana mimi nimekuambia ile la moyoni. Nimetokea kukupenda sana. Kwani vipi unaitwa nani?
Naitwa Salome.
Wow, Salome. Da, nimefurahi hata jina lenyewe zuri kama ulivyo mwenyewe.
Yaani hapo mkiwa mnaongea, yani mnakuwa na key point. Lakini hamtimizaji hata ile hata moja. Ndio shida zenu, yaani ni waongo waongo sana. Kwa hiyo tumeshawazoea sasa hivi.
No, yani kwa kifupi nikwambie wazi. Yani ndapo kanipa nafasi, yani hata ukisema leo kesho, mimi nipo lazima hata kuja kwa wazazi kujitambulisha, kwa sitaki kukuchezea, yani nimelizia toka moyoni. Niishi na wewe Salome. Naomba fungua moyo wako, nipe nafasi mamangu. Mimi ndo Isaac mtaani unanijua, sinaga tabia za ovyo ovyo.
Okay, sikia basi. Nipe namba yako nitakucheki baadaye.
Oh, okay. Oh, 0654 58 64.
979.
Kwa jina mimi naitwa Isaac. Maana ndio inakuwa rahisi kunipata katika mtaa huu ya. Basi naomba basi unibipe bwana nipate bwana, usije ukajisahau Salome.
Aya, sawa. Amna, nitakupigia baadaye.
Salome. Ah.
Mtumishi wa Mungu, nishamsamehe muda mwingi sana Pendo. Pendo hana kosa lolote kwangu mimi. Pendo ni matatizo yake ndio alimfanya awe kama vile. Si unajua wanaume hawa mnaokutana nao njiani humo, umempenda, mmependana, mnaoana nyie hao. Umeona, bila baraka za wazazi. Umeona, nadhani ndio kitu ambacho kinawatesa hadi saa hizi. Pengine huyu Pendo hana tatizo. Pengine haya matatizo yanatokea sababu ya mume wake. Nakwambia nipiga siku ile nakwambia. Amina, amina. Hapana. Pendo. Mimi nimewasamehe bure kabisa. Mungu wa mbinguni ndo anajua mwenyewe. Amen.
Amina.
Karibuni sana siku nyingine nyumbani kwangu ndo huko nikotoka, niko naelekea sokoni hapo.
Ah, sisi tunashukuru sana.
Unapikaga mchungaji?
Mimi napika vizuri sana.
Aya basi sisi tena hatuendi kwako, tuondoke tu.
Haina shida, haina shida, sawa eh. Haina shida. Karibuni sana. Mimi bado niko huko huko. Mungu atujalie.
Yaani kaka, yaani hapa sijafika hata nyumbani. Wangu ndio maana nimekutafuta sana brother.
Ya, nimeona umenitafuta wangu wangu ndio niambie shida nini?
Unajua wewe ni brother wangu, wewe rafiki yani wa kila kitu.
Of course.
Wewe ndio ulinishauri hata mwanzo nilipokuambia bwana brother, kuna mtu nimempa mimba mke wa mtu. Ukaniambia huo ni ujinga. Nikakupinga lakini kweli mwisho wa siku nikaamini. Na ikaja tena nyingine, ukanishauri nitafute mwanamke ambaye sio mke wa mtu.
Yeah.
Nikampata. Lakini kaka, yule mwanamke nahisi nilikwambia kwamba bwana kuna mwanamke amepata mimba ambayo sio mke wa mtu.
Ujauzito.
Lakini bwana, kilichotokea ni wiki sasa imekatika. Akapiga simu usiku, kapokea Pendo.
Nini?
Na hivyo pokea simu Pendo, yule mwanamke akaanza kutukana matusi, kumtukana Pendo, wewe mgumba, huwezi kuzaa, sijui na nini, mimi ndo mke wake. Sasa kile kitu kimesababisha ugomvi sana kule nyumbani.
Nilikwambiaje kuwa makini. Isaac unakwenda kuboa watu wewe.
Sasa kaka, leo umakini gani brother?
Ehe. Point of unit hapa nini?
Sasa point mimi nilichokiona nikaona bora, ndio maana hata nyumbani sijafika, nikamfuata huko huko kwake Pendo na ni huyo Nei.
Yeah.
Nikamwambia Neema, kuanzia leo kwa ulichokifanya kumtukana mke wangu, sasa nimeona bora ukatoe mimba ila nibaki salama na mke wangu Pendo.
Isaac, sijasikia vizuri.
Hivyo hivyo kama ulivyosikia, nikaona bora atoe mimba lakini nibaki salama na Pendo, kwa sababu Pendo tayari ameana analia na mimi Pendo nampenda kaka, sitaki nimpoteze.
Hebu acha kelele kwanza. Hai niseme. Najua kupoteza muda wangu kwanza kukushauri cha kwanza. Alafu cha pili, siku hizi nakuona una akili. Nimekuleta mjini mwenyewe, nimekufundisha vitu vingi sana. Lakini sijui unafanya nini mpaka dakika hii. Eh? Umemtia mimba mke wa mtu. Tumehangaika sasa tatizo likaisha. Nikakushauri tafuta mke, ushapata demu, ushamtia mimba. Anakuja na anamwambia
Yani si yani ndio hivyo kaka.
Unajua kuna kitu ngoja zako. Kuna kitu kama nimekisikia hivi, kama kwenye kutoa mimba hivi. Au nimesikia vibaya.
hivi samani Isaac. Hivi unakuwa na akili vizuri.
Huyu alikuwa mshikaji wangu lakini mambo yake haya ya umbea. Yaani jamaa anapenda umbea. Wewe nakuhusu nini sasa?
Ngoja kwambie. Isaac, ngoja kwambie. Ngoja kwambie. Sasa kwambie. Ndio kutaka wewe kwanza wewe uongee. Maana wewe naam na wewe toka siku ile nimekufuata pale kwenu.
Ah, namna mimi au sio?
Ndio namna wewe.
Na nitakushughulikia kweli.
Ngoja nikwambie, sio kwambie, yani huyu na wewe wote wale wale. Jogoo hapa ni mtungi, jogoo hapa ni mtungi.
Oh,
Unabisha? Kwa kweli, mimi namchana kana makavu huyu.
Hebu acha kelele. Nilishakwambia tangu siku yetu tumekutana pale. Nilikwambiaje? Nilikwambiaje unakumbuka? Usipende kupita mbele ya wanaume, unatutamanisha.
Wewe.
Usinikunje. Oh Isaac mwambie.
Oh.
Hey, yaani wewe usinijui sikujui.
Wewe. Wewe.
Kaa mbali, huyu ndio kwa rafiki yako. Mimi huwezi kunikunja kama hivyo.
Blaza. Wewe achana naye, achana naye. Kumbe wewe
Sikia wewe, hebu angalia mazingira yako, sawa eh? Angalia mazingira yako, sawa?
Vipi tangu siku nimemwambia babu ukipita mbele za wanaume kaza,
basi kaka, achana naye, achana naye.
Sikia kwambie.
tutakutongoza.
Sikia kwambie, ngoja nikwambie, sikia kwambie. Yaani wewe na wewe utajua hapa ni mtungi. Sababu gani? Yaani huyu ana mwaka 10 na yeye na mke wake. Ndani anaishi kama dada yake tu. Na yeye anaonekana wale wale tu.
Ah?
Yaani wewe unapenda dharau afu kuwa unakuwa kumbe wewe unakasirika ukitukana sio?
Sio napenda dharau mimi, sio napenda.
Sasa tukana akiambia ukweli, wewe ndio ukweli wake mjomba.
Sikia kwambie mimi nawekeza machana kama machana la hivi.
Nini?
Wewe nakwambia hivi wewe jogoo hapa ni mtungi, jogoo hapa ni mtungi.
Unasikia chokiongea?
Na maani yako hayo.
Oh, mimi usinigusi.
Mimi ndio nakuelekeza.
Yaani mimi usinigusi, nakwambia tena kweli.
Mimi ndio nakuelekeza nawe kama huyu tu.
Mimi ndio nitakupasua. Pita mbele, njoo mbele hapo nikupandishie mtungi.
Wewe kama huyu.
Kama wewe njoo uone.
Wewe kama huyu tu nitishe na maani yako.
Huyu vipi?
Uona akili wewe?
Na akili ndio.
Yaani uchukue mtungi na jogoo, jogoo pande mtungi vipi yani?
Sio hapa ni mtungi.
Acha kupanda jike apande mtungi.
Mimi ndio naelekeza hivi.
Ah, sikia nikwambie kitu kimoja. Shika njia kwa naenda. Toka hapa. Dogo.
Nakwambia hivyo mimi uniwezi.
Siwezi kukutongoza.
Yaani hata uniwezi na urefu wako wote. Wewe na maani yako wote uniwezi.
Siwezi kukutongoza sasa. Kwa hiyo fanya nini?
Sio uniwezi na maani yako.
Naomba mimi usiniongeleshe kabisa sasa.
Nakwambia hivi toka bana, maani makubwa.
Njoo iname kama hivyo, njoo iname. Njoo iname.
Nenda huko. Baridi haina noma.
Njoo kwa nini? Hebu nenda zako.
Hem, toka tutaniliu sisi babu hapa.
Hebu achana naye.
Baridi haina noma fresh baridi. Achana na mimi. Toa tu wenyewe, achana na mimi maani makubwa.
Salome.
Safi. Wewe nilikupigia toka saa ngapi?
Salome, hicho ndio kimekusababisha unune hivi?
Nimekaa sana.
Anyway, wache nikiri. Kweli nimechelewa, ila wakati nakuja nilipitia hapo kwa rafiki yangu alinipigia naye simu ndo nikaenda kuonana naye, ndio inasababisha kwamba nichelewe, lakini inshallah nimeshafika Salome. Sio ni sababu ya kuendelea kununa tena Salome.
Sawa, mimi nishakusamehe.
Yaani nilivyoona hata simu yako nikaona ya, kwa sababu ulivyonikalia kimya wiki sasa, nikahisi nimeshampoteza Salome tena, na ukiangalia kunipa namba yako. Yeah.
Ila leo nilikupigia simu nimekuita.
Yeah.
Nilitaka nikwambie kwa lile jibu lako nimekubali.
Unajua kuna vitu unaweza kuvisikiliza hapo kahisi kama ni ndoto vile. Salome wewe umelizia kuwa na Isaac kweli?
I'm serious.
Sure?
Yeah, nimekubali kwa na wewe.
Wow. Usije ukachukulia labda Isaac ni kijana tu fulani muhuni kama wahuni wengine, na wewe ukaona unipe jibu tu mradi jibu. Mimi nipo serious. Kwa hiyo ukisema labda niende leo kwa wazazi na inawezekana?
I'm fine, tena nitafurahi.
Kweli?
Yeah.
Siamini, kwa sababu hata wakati nimekupa namba yangu nikawa naangalia unitafuti nikahisi nishampoteza Salome. Hata leo nilivyoiona tu namba yako ulivyopiga, yani nitamani nifike kabla ya wewe, lakini ndio hivi katokea mambo mengine kasababisha nimechelewa. Lakini katika hilo nisamehe. Na nikuombe kitu kimoja, nikuweke wazi kwamba kusema kweli mimi naishi na mke. Tumeishi naye takriban miaka 10 sasa. Ila sijabahatika kupata mtoto naye. Lakini anabeba mimba, ikifikia mimba au muda fulani inapotea tu. Sasa imefika kipindi na mimi nahitaji kuwa baba. Kwa hiyo ndio maana nimekuja kwako Salome, ili wewe ndio unitimizie ndoto ya mahitaji yangu ya moyo wangu. Naamini wewe utanizalia kwa mama wa watoto wangu. Ndio maana nasema leo kesho nipo lazi hata kwenda kwenu Salome. Huo ndio ukweli.
Kwa hivyo wewe una nia gani na mimi?
Ungenisikiliza basi hadi mwisho.
Yaani una mwanamke tayari umeshamuoa umemweka ndani alafu tena unanifuata na mimi.
Kuna tatizo labda?
Kwa hiyo mimi unataka yaani niwe nani yani? Kwa hiyo unataka kunipotezea muda tu.
No, sina maana hiyo. Na hisi hapo nilishakubali. Na ningekuwa kijana tu mdanganyifu na hisi hata nisingekuweka wazi. Lakini mimi lazimika nikwambie ukweli kwa sababu yule mwanamke muda wote anaondoka. Yaani muda wote kuanzia sasa, kwa sababu tushapageni kila kitu bwana, mimi na wewe tena biashara imefanyaje? Imeisha. Na nahisi ni mimi tu kumpa nauli na kuondoka. Ndio shida hiyo. Ndio maana mimi nimeongea kwa kujiamini kwamba nipo lazi leo kesho kwenda kwa wazazi Salome. Siwezi kukuchezea. Niamini katika hilo Salome.
Sasa kama wewe mke wako tu azai, mimi sijawahi kuzala kushika mimba. Sasa na mimi nikiwa wale wale sizai. Kwa hiyo inamaanisha na mimi utanitimua kama wewe.
No. Unajua inafika kipindi mtu unakubaliana na hali ya hewa kwamba ya kwa wewe kwangu nimesaini moyo wangu. Salome ndio mke wangu wa mwisho. Sintoweza kubadilisha mwanamke tena yoyote. Salome, nakuapia Mungu ajalie watoto, lakini acha kuomba tu. Mungu atasipotupa watoto, lakini tuishi kwa amani, tufanikishe, tujenge hata kajumba, tumenunua vitu kama hivi, basi itakuwa inshallah Mungu unapo atajalia. Sio kwamba lazima unizalie, lakini tukikosa mtoto basi hata maisha mazuri basi tuwe nayo. Naomba niamini katika hilo.
Uliniogopesha ujue.
No, ni ukweli tu kukuweka wazi kwamba isionekane namna gani. Watu tungekutana kimwili afu ndio nakuja kuongea ukaona oh, ulisubiri tukutane kimwili unaniambia hivi. No, nimeona nikwambie wazi.
Basi sawa.
Upo tayari? Basi kama upo tayari, naona sijui twende hata kwenye nyumba za wageni leo tukawa hata wageni tukapumzike. Unaonaje?
Sawa.
Okay. Twende.
Sasa mwanangu Chenga. Kwa mimi na shida 20,000 mwanangu. Nimekuja hapo je nikopesha 20,000 tu mwanangu. Nisaidie 20,000 na shida. Rafiki yako nina shida 20,000 tu nisaidie.
Sawa mwanangu, umekuja lakini umekuja niko kwenye wakati mgumu mimi mwenyewe, unaelewa? Hapa nilipo mwanangu nimemaliza kuitumia sasa hivi, huwezi amini. Si unajua si watu tuna familia babu. Napokuwa una familia, mara ukitoka kuache kodi ya meza, mara ufanyeje.
Sikia sasa mwanangu. Basi force hata 10,000 tu mwanangu. Mimi nina shida hata 10,000 tu, 10,000 tu nina shida mwanangu. Mimi nimekufuata hapa nimetoka kwako nina shida. Na shida hata 10,000 tu. Sawa sawa 20,000 kwa hata 10,000 tu nisaidie.
Sikiliza nikwambie, yaani hata ile mia mbovu sina kwa muda huu kaka. Naomba uniamini, wewe ni rafiki yangu wa damu sana, siwezi kukunyima. Unaelewa?
Okay, sawa.
Hapa
Ana noma, sikia mwanangu. Hivi namuelewa bwana Miwani yule? Eh?
wana miwani
Bwana Miwani. Mwani mwanangu ujue. Ah! Nacheka mazuri.
niambie, nipe mchapo.
Sikia sasa mwanangu. Bwana Miwani, yani anakaa na mke kama dada yake vile. Miaka 3 hajapata mtoto kama dada yake tu vile na
Una maana gani babu?
Nakwambia hivi yani bwana anakaa mke kama dada yake tu. Ana mtoto. Kila siku tu huyu anaguna njia guna njia eh? Wewe namuelewa kweli mwanangu? Yaani hata ungekuwa wewe mwanangu. Yaani nisemaje?
Sema sawa, kwa hilo sana nimekuelewa, lakini sasa inatokea ni bahati mbaya babu.
Bahati mbaya nini bobu? Bahati mbaya gani? Eh? Bahati mbaya gani? Mtu na eti mtu nakuweka na anakaa mtu dadake. Si upumbavu huo? Eh? Huo upumbavu hali ya juu.
Oya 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 oya.
Oya, karibu kaka, kama kawaida.
Vipi? Kama kawaida bonge.
Kama kawa.
Shwari.
Swali.
Naona nasikia tu mnagombana, huyu pumbavu pumbavu tayari kashapiga mtu.
Karibu mjomba babu, karibu karibu sana, karibu sana.
Sogea kidogo huko mwanangu. Ah, shwari.
Shwari shwari, harakati vipi lakini?
Nimekaa nyumbani kaona shwari.
Karibu.
Naona unazidi kuvimba tu mwanangu.
Mimi baba mwanangu, sema sikia mwanangu. Mimi sikufichi, mimi nakuchana live. Mwanangu.
Nini tena?
Yaani mwanangu unavyoishi na mke wako kama dada yako vile. Mke umemuoa kama dada yako. Hivi una akili kweli mwanangu?
Yaani sijajua unamaanisha nini yani.
Maana yake mtoto, una mtoto. Mwaka wa 3 umeoa toka juzi, eh? Mwenzako anajinadi huko. Mwanangu, mwanangu, hivi usikii wivu?
Kwa hiyo tatizo ni nini yani?
Mtu akumaliza sasa hivi chinga hapa kwamba huyo bwana mawani makubwa nini, ana mtoto zake na wenzako wanafurahi tuna watoto huko. Yaani mwanangu hata upote uchungu eh?
Kwa hiyo ina maana yani mmekaa muda wote hapa mnajadiliwa yani.
Ndio. Mwenzako na mtoto, wewe una mtoto.
Kwa
Hivi jiulize. Sio na mtu aina gani?
Kwani wewe mwanangu unaongea hivyo, wewe linakuhusu nini babu?
Sasa inanihusu.
Wewe ya dunia ni mengi babu. Shemeji wangu anabeba mimba, lakini sio riziki, sio chako, unaelewa? Anabeba mimba lakini inatoka. Sasa unachoongea hivyo unakosea babu, baada ya kumfariji unamuumiza mwenzio.
Umemwona wapi? Umemwona wapi? Wewe umemwona wapi? Umemwona wapi kabeba mke kabeba mimba? Kiasi juzi mkutana naye pale juu. Pale juu mkutana naye. Ana chochote?
Sikiliza nikwambie, mimi nimethibitisha, nimewakuta tumeenda hospitalini na amepimwa, niko hivi macho yangu naona hivi ana ujauzito.
Ah. Sikia kwambie chinga. Chinga sio kwambie. Sawa, anaweza kaenda hospitali amepita kupima, lakini sio kupima mimba. Ana ugonjwa wake kwa malaria, si UTI, si nini, ameenda kupima. Nakwambia hivi chinga, huyu jogoo hapa ni mtungi nakwambia.
mwanangu haya matusi hayo. Nakwambia bonge haya matusi unajua.
Mimi nakuelekeza mwanangu.
Kwamba sio kwamba mimi napenda sawa, unasikia? Mimi mwenyewe nimekaa na mke wangu miaka 10. Na naumia sana kwa nini sipati mtoto, sawa? Lakini sio kwamba yeye abebe mimba, nabeba mimba vizuri tu. Lakini mimba hii inaharibika. Hasa ukiniambia mambo yako haya matusi unaleta mwanangu hizo dharau nakwambia.
Sikia kwambia, nakwambia hivi kati yako wewe na mke wako kuna shida.
Oa.
Una uhakika kama pande jogoo pande mtungi
Oa mwanangu, ngoja mimi niondoke. Naona jamaa anaanza kuleta baya ambazo tunaweza tukakunjana tukapigana katunaona kama vipi.
kweli anakuchanganya babu.
Sio kwamba mimi napenda kuwa hali kama hii au sasa kwa taifa yako. Mke wangu nampenda sana na siwezi kumwacha hasirani abadani. Kama ni mtoto Mungu atakupa kunipa kwa wakati wake.
Nenda bwana mwanangu wewe huyo.
Akaona amua kuondoka blaza.
Mwanangu kanichefua huyo mwanangu.
Huyo angalia zako anatafuta watoto, wewe si uko wapi wewe?
Kweli
Mimi nakuelekeza mwanangu chinga. Ona usikia, ona mponza mwenzako na watoto wa kike na wa kiume. Mwenzako ana mtoto mmoja.
unamweka kinyonge rafiki yangu ujue. Ona mchana kama hivyo hata anajisikiaje babu? Sana ishi bila amani mjomba.
Wachinga. Chinga naye kama kusema na kuongea ondoka bwana.
Unakosea babu. Wewe mwenyewe unaona bahati mbaya katupa mtoto juzi tu hapa, shemeji katoa mimba, wewe unasema tena hata hajabeba mimba.
Wasikia? Kama kusema na kuongea nenda bwana huko chinga.
Wewe unachanganya babu. Mimi mwenyewe ushaniboa kinoma mwanangu.
Ah, ngoja.
Hey Mungu, mimi ulinileta duniani niwe mfano wa watu wengine. Kwa nini kila siku ni mimi tu matatizo yananifika? Mke wangu Pendo nilimpenda sana na namhitaji sana, lakini ndoa bila watoto ni changamoto. Nimejaribu nisaliti ndoa yangu ili angalau nipate hata mtoto wa nje. Ndio hivi nikampata Lima, tukaidiana vizuri tukapata mtoto. Lakini ndio hivi naye Lima mke wa mtu. Miaka inakatika mtoto nashindwa hata kuwa huru naye. Nikawaza sana kwamba pengine kitanda hakizai alamu. Mtoto nimekubali kwamba anyway nimempoteza. Nimetafuta tu hata mwanamke mwingine ambaye sio mke wa mtu.
Ili walau tu nipate hata mtoto mmoja tu Mungu. Yaani natamani ungenipa hata mtoto mmoja tu, hata ukichukua kizazi changu nisizae tena, ningeshukuru Mungu wangu. Tazama unavyomuumiza mke wangu Pendo. Naonekana mimi malaya sana. Naonekana ni msaliti sana. Hajajua vile ninavyotukana sana. Ananiona kama jana kabisa. Ndio hapa nitamtumikia. Sasa Mungu ulinileta niwe mfano wa watu wengine ili wajifunze kupitia mimi. Au mimi ndo yani ulinileta kwa kusudi gani haswa? Inaumiza sana. Jamani, nilichowaombea nini kufika mahali hapa ni kutaka kuomba msamaha kwa yote yale ambayo yalitokea. Kakaangu Gwamaka naomba unisamehe pia. Dadangu Mary naomba unisamehe pia, bila kumsahau mke wangu. Na kikubwa zaidi ni kutaka kuomba radhi kwa mchungaji Christian kwa kile ambacho kilitokea siku za nyuma. Hilo ndo lililonifanya leo tuwe mahali hapa kwa ajili ya kuombana msamaha. Kwa dadangu, naomba wewe ndio unajua mengi, naomba nisaidie zaidi kwa hili, hata kuniombea msamaha kwa mchungaji hapa.
Samani wanafamilia, wakati bado hatujaendelea mbele, naomba kwanza tujikabidhi mikononi mwa Bwana. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu uliye juu mbinguni, tunasema asante mwamba wa uzima. Ni muda na wasaa mwingine tena Jehova, tunakutana mahali hapa. Kilicho kusudia cha leo, kusudi la leo ambalo limetukusanisha hapa ni kwamba ni kuombana msamaha na kuwekana sawa katika yote yaliyotokea. Mungu pekee yetu tutaweza, tunahitaji uwepo wako na Roho Mtakatifu akashuke mahali hapa. Ni katika jina Yesu nikomba na kushukuru. Amen.
Wifi yangu, mi naomba umsamehe tu kakaangu, maisha mengine yaendelee. Mi binafsi sina kinyongo na mdogo wangu, kikubwa wewe umsamehe na maisha mengine yaendelee.
Sawa wifi, mimi sina pingamizi na wala sina kinyongo naye. Kama kajirekebisha, mimi ni nani kwa nini simsamehe? Nimemsamehe mume wangu kwa moyo wangu wote, lakini kikubwa tu niendelee kumuomba mchungaji aendelee kumsamehe na amuombee pia.
Bwana mchungaji, sisi tunaomba radhi sana kwa aliyofanya ndugu yetu, kikubwa utusamehe sote.
Mimi naomba kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa hichi kilichotokea. Maana mpaka Isaac kujirudi na kuomba msamaha sio kitu cha kawaida. Na ningeomba tuombe msamaha kwa mchungaji, maana kuna vitu vilitokea hapa, baadhi ya vitu nilikuwa sijui kama ulishakuja hapa na kutimuliwa. Naomba tusamehe sana. Na pia kuna vitu vingi vimetokea mpaka na mimi kuna muda nikaamua kujitoa katika undugu. Nilimpata dada pale nikamwambia mama, mimi sitaki tena undugu na Isaac, lakini leo ameamua kuomba msamaha, tunabudi kumsamehe. Sina mengi ya kuongea zaidi ya hilo, mimi nimsamehe ndugu yangu hapa bwana Isaac, na wewe naomba usamehe bwana mchungaji. Ningeanza kuongea mwenyewe bwana Isaac.
Mimi Bwana Isaac nimekusamehe bure na familia yako nimeisamehe bure. Wote nimewasamehe bure. Namshukuru Mungu baada ya kwa kijana Isaac kutambua makosa yake aliyoyafanya siku mbili tatu zilizopita huko nyuma na kurudi kwangu tena kama ndugu yake. Na imani familia yake ina hofu ya Mungu, na ndio maana hata Isaac karudi tena baada ya kukaa na mke wake na familia yake, wamekubaliana. Isaac naye kakiri makosa aliyoyafanya. Kwa mimi nisio na maneno mengi, cha msingi ambacho nakiona ni cha maana kwangu ni kumshukuru Mwenyezi Mungu tu basi. Basi naomba wote tufumbe macho tuombe. Baba, katika jina Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, wewe ni Mungu wa miungu, wewe ni Alfa na Omega, na wewe tena ni mwanzo na mwisho. Hakuna mwingine kama wewe Jehova. Tazama tena familia hii ya Isaac inarudi tena mahali hapa Jehova, Kuja kuomba msamaha katika kile kitu ambacho kilitokea kipindi cha nyuma. Lakini Mungu sio kwa akili yao, bali ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu aliyeweza kutembea ndani ya vifua vyao katika jina Yesu Kristo wa Nazareti hai. Mungu, naomba kaitendee familia mambo makubwa katika familia hii. Mungu kasimame katikati ya familia hii. Mungu kaiongoze yeye mwenyewe, mfalme wa ajabu, katika jina Yesu Kristo wa Nazareti hai. Mungu, naenda kuharibu mipango ya adui shetani, naenda kuharibu vile vikao ambavyo vinakaliwa usiku na wachawi, havina mamlaka tena katika familia hii katika jina Yesu Kristo wa Nazareti hai. Mungu kaachilie baraka, Mungu kaachilie neema katika familia hii katika jina Yesu Kristo wa Nazareti hai. Mungu awape uzao wenye kupendeza, Mungu awape uzao wenye amani, Mungu awape uzao wenye kuelewana katika jina Yesu Kristo wa Nazareti hai. Mungu nenda kabariki tumbo la Pendo, Mungu nenda kabariki maono ya Isaac katika jina Yesu Kristo wa Nazareti hai. Asante mfalme wa ajabu, hata kile Mungu ambacho sijakiomba, lakini Mungu mwenyewe utaenda kusimama katikati yao. Ni katika jina Yesu nikuomba na kuamini, amen. Barikiwe sana. Amina. Barikiwe sana mtumishi wa Mungu. Barikiwe sana. Karibuni sana. Mimi nipo Majohe ndo kwangu, nawakaribisha sana.